Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 inasema hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Usitawanye nguvu zako, mara unavutwa huku, mara unavutwa huku. Jambo la pili, jenga mwelekeo mmoja tu. Jenga mwelekeo mmoja. Wewe maono yako hasa ni nini? Na ukishagundua maono yako hasa ni nini, elekeza macho yako hapo, wekeza nguvu zako hapo kwenye hayo maono yako, hapo hapo pamoja hapo, wekeza nguvu zako zote hapo, afu utaona mafanikio yake. Wekeza nguvu zako hapo, alafu baada ya miaka kadhaa utaona matokeo yake. Sasa kinachowashindaga watu wengi, kwa sababu maono yakianza yanaanzaga kwa ugumu, na watu huwa wana mindset mbaya, wanataka waanze maono kwa mafanikio. Ndio maana akisikia bodaboda inalipa na yeye anataka aweke pale, akiamini kwamba nikiweka tu na mimi ya kwangu naanza kula hapo hapo. Maono hayaendi hivyo. Kuna mahali nimeandika hapo. Nani ameona ile inazungumzia si namna ya kuanza maono mapya? Changamoto si changamoto. Wanaweza kuperuzi haraka haraka hapo. Iko mwishoni mwishoni huko. Kuna mahali nimezungumza changamoto za unapoanzisha maono mapya. Nani ameona? Ni sehemu ya somo la ngapi? 11 ukurasa wa 89. Hatutalifikia hilo, nalisoma tu by the way, maana hatutafika huko kwenye mfululizo. Changamoto za maono mapya. Changamoto za kuanzisha maono mapya inasema kuanzisha maono sio kazi lele mama. Kuanzisha maono ni kazi ngumu. Inahitaji mbeba maono awe amejizatiti kweli na awe tayari kujihatarisha ili aweze kutimiza maono hayo aliyopokea kutoka kwa Mungu. Katika kuanzisha maono unaweza ukakutana na changamoto na za aina mbalimbali, na changamoto zingine hazina hata sura kamili. Lakini ukielewa somo hili na kipengele hiki kitakuandaa kujua jinsi ya kukabiliana na changamoto hizo. Na hapo nimeanza kuzitaja moja hapo, nimesema mbeba maono ni kama mama anayejifungua kwenye chumba cha kujifungulia leba. Kwa nini leba? Ukitaka upate picha nzuri ya mbeba maono, chukua picha ya mama anayetarajia kujifungua kule katika chumba cha kujifungulia. Wewe mbeba maono jione, ujihesabu kama mama anayejifungua mtoto kule leba. Mimba ya maono huwa imebebwa na mama, inabebwa na mama tu. Hakuna mimba inayobebwa na watu wengi. Katika hatua za awali za kuanzisha maono, usiwategemee sana watu wengine kuwa ndio watakao kufanikisha maono yako, kwani utajikuta ukiumia sana sana mahali ambapo walipaswa wakusaidie, sasa wanakuachia kila kitu uhangaike mwenyewe, na wala hakuna anayekupa ushirikiano. Ujue tu kwamba mimba ya maono yako imebebwa na wewe mwenyewe mbeba maono. Ni mpaka mtoto atakapozaliwa kabisa na kipindi cha mateso cha miezi 9 ya kuibeba mimba kimepita, ndipo utamuona watu wanasogea karibu. Nia yao si kushughulika na mimba, bali ni kushughulika na mtoto aliyezaliwa. Watu hawajagi kutembelea mimba, mama mjamzito mwenye mimba. Wanakujaga kumtembelea mama aliyejifungua mtoto. Watu wanakuja kumuona mtoto, sio kuiona mimba. Mimba baki nayo mwenyewe.
Sisi hapa tunasubiria mtoto lini? Ndio utaona mwenye nepi amekuja nazo. Utaona sijui mwenye nini amekuja nayo mimba. Mbeba maono, jambo la pili. Nimerukia kidogo hapa, nakupa tu kwa sababu sitarudi huko. Mbeba maono, mbeba mimba ni mmoja, lakini wanaofaidi mtoto atakapozaliwa ni wengi. Mimba kabeba mmoja tu, watakao kuja kufaidi wengine. Kama ni mvulana ataoa, mkewe ndo atafaidi, watoto wake ndo atafaidi, lakini aliyebeba mimba yuko kule kijijini, wanamfaidi wengine huko town. Daktari yule, yule dokta yule, wow, heshima zote zinaenda huko, raha zote ziko huko. Mama aliyemzaa daktari yuko kijijini. Wanaofaidi taaluma ya daktari na hela za daktari ni wengine na si aliyebeba mimba. Unapokuwa na maono, wewe ndio unakuwa mbeba uzito wote wa maono mazima. Wakati wa kubeba mimba ya maono yako, kila mtu atakuachia wewe mwenyewe ukimbizane nayo. Lakini maono yakishazaliwa tu, wale wale waliokuwa wamekukimbia watarudi na kujisogeza ili waweze kushiriki na kufurahia maono pamoja na wewe. Nitoa mfano wa wanafunzi wa Yesu pale, wote walimkimbia. Kwa hiyo wewe sasa hivi utaonekana unaumia, lakini tu bakia hapo, invest hapo. Nilikuwa nazungumzia invest hapo. Usichungulie kidogo, maadamu hailipi umeacha, umeenda kwingine. Hakuna maono yanayolipa siku ya kwanza. Hamna. Hakuna maono yanayolipa kwa siku moja. Baada ya kuwa umetoka jasho, siku moja yatakuja kulipa. Ndio unaona deni la WC linaongezeka kila siku. Kila siku, kila mwezi mhasibu akisimama kusoma mahesabu hapa, hasemi faida tuliyopata angalau mwezi huo tumesave hivi. Anasema mapato yalikuwa chini, alafu tukaongezea, deni liko hili. Why? Mbeba maono ndio gunia lake hilo. Inabidi ajitwishe. Sasa ukianzisha siku mbili alafu ukaona bwana hailipi, mimi naacha, natafuta nyingine, umepoteza direction. Ng'ang'ania pale pale. Hapo hapo. Alafu siku ikija kupasuka, kupanuka, utakuwa na kitu cha kuwafundisha wengine. Utakuwa na kitu cha kuwasaidia wanaoanza maono. Kaeni hapa niwaelekeze. Usikimbie, usikimbie, rudi rudi. Njoo, fanya 1 2 3. Wewe una uzoefu wa kutoka ndani. Kaa katika lengo moja ndio jambo la tatu. Ni muhimu kuwa na wazo moja kuu. Maono kama ni kusaidia watoto basi ijulikane ni watoto. Usikae leo wazo hili mara leo umekimbilia huko. Jambo la tatu, lugha rahisi. Zana ya tatu yo. Nataka nimalizie kwenye hili somo leo hapa. Lugha rahisi. Zana ya tatu ya kufanya maono watu wayapokee ni lugha. Aina gani ya lugha utumie? Ni kweli Mungu anaweza akawa amekupa maono mazuri kabisa, lakini usipojua aina ya lugha ya kuitumia, lugha mwafaka, basi inaweza ikasababisha maono hayo yasikue. Kwa hiyo umepata maono. Jambo la pili tunasema rahisisha ujumbe. Namba 2, rahisisha ujumbe. Sio tu nini unachokisema, bali pia namna gani unakisema hicho kitu. Mtindo unaotumia katika kusema hicho kitu, katika kushirikisha hayo maono yako. Maono yako yatawahusu watu wa aina tofauti tofauti na wewe. Kuna wengine wanaweza kukuelewa kwa haraka, kuna wengine wanaweza kukuelewa taratibu polepole, kuna wengine hawatakuelewa kabisa mwanzo wa maono mpaka mwisho wa maono, hawatakuelewa kabisa. Kwa hiyo rahisisha ujumbe wako katika kushirikisha maono yako, ili ujumbe huo uweze kumfikia Kila mtu katika malengo yako. Mathayo sura ya 13 mstari wa 34, maandiko yanasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno. Yesu alikuwa anatumia mifano sana. Kwa nini Yesu alikuwa anatumia mifano? Kwa mfano, kwa mtini jifunzeni, sijui nini nini, mifano mingi, parables. Yesu alitumia mifano hiyo kwa sababu alikuwa anataka kurahisisha ujumbe wake ili maono yake yaweze kueleweka vizuri na wale anaowaachia, ili kwamba hata akiondoka maono yasiishie pale. Kama Yesu asingerahisisha ujumbe na kuishirikisha yale maono yake vizuri, yakawaingia wale mitume 12 aliyokuwa nao, alafu akaondoka, ilibidi Mungu amtume tena. Ingebidi Mungu amwambie, bwana, ndio ushakufa msalabani, ndio ukaokoa wale jamaa kule, lakini hujawaachia vizuri. Rudi. Rudi kawafundishe tena. Ibidi arudi tena. Lakini Yesu alisema, maono haya nitayafanyia kazi, nitayatransfer. By the time naondoka, wameelewa somo clearly. Ndio maana Yesu alipofufuka, hakufufuka tu na kuondoka. Watu wengi sana wanadhani Yesu alipofufuka kafufuka tu akapaa. Alikaa siku ngapi? 40. Yaani baada ya kufufuka toka kaburini, sio kwamba alienda mbinguni. Aliendelea kula ugali kwa siku 40 zingine, kuhakikisha kwamba kabla sijapaa, kazi ile iliyoniweka hapa miaka mitatu na nusu, hizi siku 40 zilikuwa ni za kuhakikisha yote ambayo yanapaswa kufanywa na hawa mitume wanayafanya kikamilifu. Ndio maana alipofufuka, tulisoma kwenye mafundisho siku ile, alirudi baharini, alienda baharini. Kwa sababu mitume aliyokuwa amewaachia kazi, alipokufa Petro akachukua mitume wengine 7 akawarudisha kwenye nyavu. Injili tena basi, yule bwana akashakufa, muda wake umeisha, turudi kwenye business yetu. Wakarudi kuendelea na uvuvi. Kwa hiyo Yesu asingeweza kuondoka akaenda mbinguni, amewaacha mitume wako baharini wanavua. Hamna mtu kwenye injili, wote wamerudi kwenye samaki. Ndio maana Yesu akarudi akamwambia, wewe Petro, njoo, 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 njoo. Unanipenda mimi? Unanipenda kuliko hawa? Sema ndio, najua nakupenda. Akamwambia, unanipenda? Mara tatu. Mpaka maandiko yanasema Petro akajisikia vibaya. Yesu alikuwa anataka kile kidonda kichokonolewe kwanza, asikie vibaya, ili kila atakapokumbuka kurudi aguswe na kile kidonda asirudi. Sisi kwenye psychology tunasema mtu aliyepata ajali, kwa mfano ulikuwa unaendesha gari alafu ukaja ukapata ajali ya uso kwa uso na gari nyingine, hutaweza kuendesha gari tena. Na hata kama utakuja kuendesha gari, utabaki na ile trauma. Mara kwa mara utakuwa unasikia kile kishindo cha siku ile ya ajali, utakuwa unasikia kiko ndani hakijatoka. Uko peke yako barabarani, hakuna gari unaopishana nayo, lakini kuna wakati unasikia mpaka mwili unasisimka, kwa sababu kile kishindo kitakuwa kinarudi, unahisi kama ajali inatokea tena. Kwa hiyo Yesu alitaka achokonoe kwa Petro ndani kule, ili hata akiondoka Petro akikumbuka tu samaki, akumbuke ile experience ya mwisho na Yesu, aseme kule sirudi tena. Rahisisha ujumbe, watu waweze kushika vision yako, waweze kusukuma maono hayo mpaka kule ambako Mungu amekusudia. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.